Na ule ubora ambao yuko nao na uangalizi ambao yuko nao katika familia, mwanamke huyu bila shaka ana nafasi kubwa na ana haki zote za kuweza kupatiwa hadhi yeye kama mama ama hadhi yeye kama mwanamke ndani ya familia. Cha kusikitisha, utakuta familia zingine pamoja na majukumu yote haya mwanamke ambaye ameyabeba na kuyakimu na kuyafanyia kuyapatia kipaumbele majukumu yake, utakuta familia zingine wanamfanya mwanamke kama vile nothing, hakuna kitu ndani ya nyumba. Mwanamke huyu utakuta hana say, hawezi kusimama na akasema, hawezi kusimama na akasema anajitetea. Mwanamume atakapompata mwanamke kama huyu ambaye ni mwanamke anayetaka kujitetea, unakuta labda familia nyingi wanakuwa wanamnyamazisha na hana cha kusema chochote. Yaani yeye ni mtu ambaye wakudhalilishwa wakati wote, ni mtu ambaye wakusikitika wakati wote. Kinyume na vile Mwenyezi Mungu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tayari alishamfadhilisha huyu mwanadamu, na tayari mwanamke huyu alishabeba majukumu yake yeye kama mama, lakini unamkuta mwanamume huyu ambaye labda ni mke wake ama hii familia wanamfanya mwanamke huyu ni ambaye si kitu, anakuwa ni dhalili, anakuwa hana maana katika hiyo familia. Kwa hiyo tunatakikana ikiwa mtu ni mke wake ama ikiwa ni familia, lazima tuwapatie wana wa mama kipaumbele. Si kama labda ninajisifia, isipokuwa tu tunajua mama zile shughuli ambazo tulizokuwa nazo katika majumba. Shughuli tulizokuwa nazo katika majumba ni shughuli ambazo tuko na hadhi ya hali ya juu ambayo tunatakiwa kupatiwa katika familia. Hatuna budi kuwafadhilisha wanawake. Na pia vile vile, cha masikitiko kikubwa, unakuta wanawake baada ya kupatiwa ile fadhila na kutukuzwa, kupatia heshima kama mwanamke, unakuta katika jamii sasa nje wanafanya mwanamke huyu ni chombo cha matangazo, ni chombo cha kuvutia biashara. Akati hivi ilikuwa ni kinyume, badala ya kumpatia fadhila huyu mwanamke na kumweka kuwa ni mbora na ni mtu ambaye ni muhimu katika familia, watu unakuta wanamfanya mwanamke huyu ndio mmoja miongoni mwa kufanya biashara mpaka katika matangazo na kumweka hali ya kuwa yuko uchi na kutangaza biashara. Kwa hiyo wote ambao wasichana tuko hapa, wasichana wote ambao mko hapa, naomba nyinyi ama sisi wanawake tuwe ni kielelezo kule nje katika jamii. Tuepuke na kudanganywa na pesa na kudanganywa na maneno ya watu eti kwa ajili ya kutoa matangazo na kujiweka wazi kwa ajili ya kunufaisha watu wengine. Turudi nyuma tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tuweze kuchunga hukumu na sheria za dini bila kumkwaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah sina la nyongeza zaidi ya hapa. Naona muda wangu umenipatia mkono. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.